Wakazi wa Gaza wameanza siku kwa namna ya tofauti baada ya miezi 15 ya vita visivyokoma. Makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka kati ya Israeli na Hamas yameafikiwa, yakitangazwa Doha na Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani.
دولة قطر وجمهورية مصر العربية والولايات المتحدة الأمريكية الإعلان عن نجاح جهود الوساطة المشتركة لوصول طرفي النزاع في قطاع غزة إلى اتفاق بشأن
Makubaliano haya ni hatua muhimu kuelekea kurejesha utulivu katika eneo hilo. Makubaliano haya yanajumuisha awamu ya siku 42 za utulivu itakayoanza Januari 19, ambapo majeshi ya Israeli yataondoka kwenye maeneo ya wakazi wengi na kurudi pembezoni mwa Gaza.
لإطلاق النار بين الجانبين.
Hatua hii itawaruhusu Wapalestina waliotawanywa kurejea nyumbani na kuanza upya maisha yao.
Well, the agreement on
Makubaliano ya Novemba yalilenga kujenga msingi wa makubaliano ya muda mrefu tuliyonayo sasa. Hata hivyo, yalihusisha mambo mengi na kuonekana kama makubaliano ya kila siku. Makubaliano haya yanatoa utaratibu wa wazi wa siku 42 za kwanza na hatua za kujadili awamu ya pili na ya tatu zimekamilika.
And there is a clear mechanism to negotiate.
Misaada ya kibinadamu pia itasambazwa bila vizuizi, ambapo malori 600 yataingiza mahitaji muhimu kila siku, yakiwemo malori 50 ya mafuta kwa ajili ya kurejesha umeme kama ilivyothibitishwa na vyombo vya habari vya serikali ya Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema baraza lake la mawaziri halitakutana leo kuidhinisha makubaliano hayo hadi pale kundi la Hamas litakapoheshimu masharti yote katika kile ilichokiita mgogoro wa dakika za mwisho, huku kundi la Hamas likisema makubaliano hayo yameafikiwa kutokana na msimamo walioonyesha. Rais Joe Biden ameyataja makubaliano hayo kama msingi wa amani.
My fellow Americans, after 8 months of nonstop negotiation, my administration
Wamarekani wenzangu, baada ya miezi 8 ya mazungumzo makali, makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka kati ya Israel na Hamas yamefikiwa. Mpango huu uliotayarishwa na timu yangu unaweka msingi wa amani na utafanikishwa kwa ushirikiano wa karibu.
Lakini kwa Wapalestina wengi waliotawanywa, kurejea katika hali ya kawaida bado ni ndoto isiyo na uhakika. Huko Gaza, matumaini na wasiwasi vinaendana sambamba.
Natarajia kuwaona wapendwa wangu na kurudi nyumbani, hata kama imebomolewa. Kusitishwa kwa mapigano huleta faraja. Ni bora kurudi kwenye ardhi unayoijua kuliko kuvumilia fedheha hapa.
يا ريت نزغرد يا ريت ونروح على دورنا بسلام، بس دورنا
Tutaenda wapi? Nyumba zetu zimeenda, magari yetu yameenda, kila kitu kimeenda. Hatuna mtu isipokuwa Mungu. Ewe Mungu, simama nasi.
الله والدعاء. يا رب يا رب اقف معانا، ما إلنا إلا غير أنت بس يا رب.
Wakati mpango huu wa kusitisha vita ukitangazwa, jumuiya ya kimataifa inafuatilia kwa makini ikitumai kuwa utulivu huu dhaifu utaleta amani ya kudumu Gaza.